Kituo cha television cha Sound City ni miongoni mwa vituo vikubwa sana Afrika, kikiwa kimebase huko Lagos nchini Nigeria. Na mbali na kwamba jamaa wako Nigeria, wamekuwa wanajitahidi sana kucheza ngoma za Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa na nchi zingine nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo ni kituo ambacho kimejaribu sana kubalance at least story na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye bara zima la Afrika, sio tu Nigeria. Sasa wameshare kwenye akaunti yao ya Instagram. Hii ni chat ya ngoma 10 bora kutokea hapa Tanzania ambayo wameiandaa, ila kuna makosa madogo ambayo nimeyaona hapa. Kwenye namba 9 wamemweka msanii kutoka South Africa ambaye anaitwa Kelly Khumalo. Huyu ni msanii ambaye sio Mtanzania, au sio? Wamemuingiza kwenye hii chati ya ngoma 10 bora kutokea hapa Tanzania. So maybe watafanya marekebisho, lakini wameiweka hii kwenye akaunti yao ya Instagram. Lakini pia wamewataka watu wa suggest ama waseme list yao ama playlist yao ya ngoma 10 kali kutokea hapa Tanzania. So nitaanza na namba 10 ambapo wapo Weusi na ngoma yao ya Mbupu, bonge moja ya ngoma ambayo imetoka mwaka jana na imekuwa ikifanya vizuri kwenye platform mbalimbali. YouTube nimeona pia inafanya vizuri na kwenye digital platform zingine imeendelea kufanya poa vile vile. Sasa ipo kwenye namba 10 kupitia chati hii ya Sound City kwenye ngoma 10 bora kutokea hapa Tanzania. Namba 9 yuko Kelly Khumalo ambaye nimesema wamemweka kimakosa hapa, huyu ni msanii kutoka huko South Africa. Lakini namba 8 iko ngoma ya Roma Mkatoliki akiwa amemshirikisha Lady Jaydee, ngoma inaitwa Diaspora, bonge moja ya ngoma ikiwa na zaidi ya views milioni 1 sasa hivi YouTube. Na nilikuwa naangalia leo interview ambayo Roma ameifanya na jamaa ambaye anaitwa Grayson. Huyu ni mtangazaji kutoka East Africa. Of course alishawahi kuja kufanya interview hapa SNS. Roma ameulizwa kuhusiana na ile kauli yake ya kwamba hii ndo itakuwa ngoma yake ya mwisho, kauli ambayo wengi walitafsiri pengine Roma anaacha muziki, unajua tena. Lakini ameifafanua akisema kwamba hakumaanisha ama kauli yake hii ilikuwa haimaanishi kwamba yeye anaacha muziki, bali alichokuwa anakimaanisha ni kwamba kutokana na mtiririko wa matukio yake yote tangu umeanza kumfahamu Roma anatoa ngoma yake ya kwanza mpaka hapa kwenye Diaspora, ni kama series fulani hivi ya maisha yake na matukio ambayo ameyapitia. So hiyo ndo tafsiri ya ile kauli ambayo ameizungumza. Of course ukitazama hiyo interview ameongea mengi sana kuhusiana na hiyo kauli, au sio? So yupo kwenye nafasi ya 8 na ngoma hiyo ya Diaspora akiwa amemshirikisha Lady Jaydee. Namba 7 yuko Rayvanny akiwa amemshirikisha Zuchu na ngoma ya Number 1, ngoma ambayo ilianza taratibu taratibu sana, lakini sasa hivi ni miongoni mwa hits ambazo ukipita mtaani lazima utakutana nazo, zinalia sana, au sio? Kwenye namba 6 yuko Young Lunya na ngoma yake ya Fimbo. Lunya unafahamu, tulizungumza tulivyofanya uchambuzi wa ngoma ambazo zimefanya vizuri ama wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka jana, tulimtaja pia Young Lunya, na ni msanii ambaye kwa mwaka jana amefanya kolabo nyingi sana kuliko ngoma zake yeye mwenyewe. Mbali na kwamba ana ngoma chache, zote zimeweza kufanya vizuri. That's why ngoma ya Fimbo imeingia kwenye chati hii kama miongoni mwa ngoma 10 bora kutokea hapa 255 kwa mujibu wa chati hii ambayo imeandaliwa na Sound City. Namba 5 iko Fashion Killer ya kwake Jux akiwa amemshirikisha singer kutoka Nigeria. Ngoma haina muda mrefu na of course utaelewa ni ngoma kali, inafanya poa vile vile. Namba 4 iko Proud of You ya kwake Darasa kutoka kwenye album yake ya Slave Becomes King. Bonge moja ya album ambayo ina ngoma 21, na Proud of You ni ngoma ambayo amemshirikisha Ali Kiba na ni ngoma pekee ambayo tayari imekwisha fanyiwa video. So imeingia kwenye hizi chart, naamini ina deserve kwa sababu ni ngoma kali. Tushafanya uchambuzi hapa kuizungumza the way ambavyo Kiba na Darasa wamekutana humu na kuonyesha uwezo wao. Wote hao ni wasanii wazuri. Kiba ni mkongwe kwenye muziki, Darasa naye ana muda mrefu kwenye muziki, ameshafanya mengi makubwa, lakini kwenye albamu yake hii ya kwanza ameweza kumshirikisha Alikiba kwenye ngoma hii ambayo inaitwa Proud of You, na ni ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri pia kwenye platform za digital, YouTube na zinginezo nyingi sana ambazo imewekwa. So Proud of You imeingia kwenye hizi chati za Sound City kama miongoni mwa ngoma 10 bora kutokea hapa 255 Tanzania, ikiwa kwenye nafasi ya 4. Nafasi ya 3 yuko Nandy akiwa amemshirikisha Billnass, ngoma inaitwa Dumi. Bonge moja ya ngoma ambayo unafahamu tena kwa sababu tu Billnass amekuwepo hapo ndani, basi kuna mengi sana ambayo yalizungumzwa sana kuhusiana na hii ngoma. Hawa ni wapenzi na sio tu wapenzi, ni wachumba. Na mara zote nimekuwa nasema kwamba wakikutana pamoja ama wakifanya jambo la pamoja linakuwa lina nguvu zaidi, tofauti na ambapo pengine Billnass angefanya peke yake, Nandy angefanya peke yake. Sio kwamba hayaendi, yanaenda, lakini pale ambapo wanakutana wawili inakuwa ina impact Kubwa zaidi, au sio? So Nandy akiwa amemshirikisha Billnass na ngoma hiyo ya Do Me kwenye nafasi ya tatu. Nafasi ya pili iko Waya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide kutokea Congo, ngoma ambayo tayari imeshaandika historia nyingi sana. Kwanza ikipiga views nyingi ndani ya muda mfupi, unafahamu ilipata views milioni 1 ndani ya masaa 8. Baada ya hapo ikaja kupiga views milioni 2, milioni 3 ndani ya siku moja. So ilikuwa ni spidi kubwa sana ya mapokezi ambayo imeonekana kupitia ngoma hii ya Wa, na of course bado inafanya vizuri sana mtaani. Ukipita sasa hivi huko kwenye vibanda sijui vya hao wanaoban CD, wanaoingiza nyimbo na nini, ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana, au sio? So Waya kwake Diamond Platnumz, wote tunaelewa impact ambayo imeionyesha tangu imetoka. Haina muda mrefu, ina mwezi na siku chache sana, lakini sasa hivi inakaribia kufikisha views zaidi ya milioni 30, inakaribia hapo. So you can imagine kwamba imeweza kupokelewa vizuri, na nilitabiria by the way kipindi ambapo imetoka na kupiga ile namba kubwa kabisa ya views milioni 1 ndani ya masaa 8, nikasema pengine hii ndio ngoma ambayo itakuja kuipindua Yope Remix ambayo sasa hivi ina views milioni 100 na zaidi huko, unaona. So kwa spidi hii ya Wa naona kabisa kwamba ndani ya miezi 6 pengine itakuwa ishapata namba kubwa sana ya views, au sio? Wewe unaitabiria nini? Unaweza ukaniambia pia hapo kwenye sehemu ya comments. So Waya kwake Diamond Platnumz ipo kwenye nambari 2. And guess what? Kwenye nafasi ya kwanza yuko Marioo na ngoma yake Mama Amina akiwa amemshirikisha Sho Madjozi kutoka South Africa. Ngoma ya mapiano, mapiano style. Ngoma ambayo mwanzoni nilikuwa nikipita kwenye YouTube channel ya Marioo na kutana na comments nyingi sana, wengi wakimwambia Marioo, mbona kama umepotea na nini, ngoma gani hii? Lakini trust me, niseme tu ukweli kutoka moyoni mwangu. Siku ya kwanza tulikuwa hapa studio, wakati naisikiliza hii ngoma nilisema guys, hii ni ngoma kali sana. Binafsi ilinishika kwa mara ya kwanza tu nilivyoisikia, nikasema hii ngoma itakuwa ni hit, na kweli ngoma hii inafanya vizuri sana, imepata views nyingi sana YouTube, na sasa hivi ukipita mtaani Mama Amina ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kuliko ambavyo watu wengi walitegemea, na ni kama imekuwa sasa trend sasa hivi. Asilimia kubwa ya wasanii wengi nao wanaona sasa hivi wanafanya amapiano style, kwa sababu pengine ngoma ya Marioo na zinginezo zimeonyesha njia kwamba muziki huu wenye asili ya South Africa unaweza ukapata nafasi pia hapa Tanzania, which sio kitu kizuri sana, kwa sababu pengine tunaupa nafasi mziki ambao sio wa kwetu, lakini sio mbaya mara zingine kuchanganya hizi ladha, kwa sababu sio kila siku msanii ataendelea kufanya bongo flavor, bongo flavor. So itapendeza zaidi pia tuone na wasanii wengine kama sisi ambavyo tunachukua mziki wao na wao wachukue mziki wetu waufanye. Nitapenda kuona siku nyingine wa South Africa wanafanya bongo flavor. Inaweza siwe rahisi, lakini natamani kuona kitu kama hicho, kama sisi ambavyo pengine tumeweza kufanya amapiano style. Nigeria pia nao wanafanya bongo flavor style, vitu kama hivyo, au sio? Anyway, hiyo ni top 10 kutoka Sound City ambao wameandaa kwa maana ya chat ya ngoma 10 bora kutokea hapa 255 Tanzania. Unadhani ni ngoma gani ambayo haikustahili hapo na imewekwa, ama ni ngoma ipi ambayo pengine imenyimwa nafasi, yani iko chini na ilitakiwa pengine kuwa namba 1, namba 2, namba 3 au namba 10? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.